Amen. Yeah. It's a No Pro Studio. Kila kitu sare, noti ni mnare, noti kwa nare, body to body, nagusa sare, nagusa sare.
Meishia towards side za Minneapolis bana. Job imechanganyika ni aje, lakini naanza hivyo. Parking yangu hapa mupaka hapa hivi itwa Wayzata Boulevard, West Wayzata Boulevard, ndio hii street basi. Ama County Road 112. Ni kaa 6:47, job inaanza 7:30. So hakuna story mob hapa. Clean window kidogo. Kuna baridi. Ah, niaje. Nimeweka AC jana. Sasa hii ndio tao yetu hapa hivi tuanga Long Lake. Downtown Long Lake. Nika small tu, place small tu. Hii hai imejengwa mbio yani, akia nani. Mbio sana. Mimi sema naenda kutembea niangalie ma rooms na kaaje. So leo ni straight shot na two east. Hakuna turn, straight mpaka Minneapolis alafu na exit. Nachukua huko nini? Nachukua mchanga. Chini kama salt level okay. Niko high kiasi. Nimeswitch camera kidogo, nimeweka katikati hapa hivi, hope ita hold on. Sijui hata nianze hii story jana. Ina niangalia. Nataka ku try out hiyo camera position kama ni poa. Kama si poa tutai move tu kama vipi for next time. Wasio kwa lake already asubuhi na mapema. Najua ni part of exercise, ni kama unaenda ku work out. Unaingia one end alafu mna row as a team watu 4 4 mpaka mwisho, alafu mna ni kitu moja poa na gym na summer, lakini ndio show hii place ni ya wadosi. At least hii side. Hii side ni watu wa kawaida, but hii side ni ya wadosi. Alafu kuna ma golf course, kuna lake. So anytime kuna golf course kwa neighborhood yenu, alafu kuna lake, chances are hizo properties ziko lakefront properties waga ni domob sana. So understand tu hivyo, ile inakam na hiyo story ya kuna waterfront, unapata backyard yako ni lake. Sasa wengine wadosi hao gana itwaje, kuna ile dock station temporary in their backyard. Sambia, ni aje mpaka mkuvisit, tuishie kwa lake kidogo. Mnatoka mnatembea mnaingia kwa boat. Anaiwasha, anaigeuza ile ina back up. Unajua boat ina back up by the way. Kuna mashine moja una click ina reverse pole pole. Alafu kuna ile shoreline ile unapewa instructions from this place to this place, speed limit ni 10 miles an hour. So na pole pole pole. Alafu kuna ile open waters. Hapo sasa unaweza ongeza, unaweza crank up uende kama hata whatever speed unaweza enda. Usiinterfere na waves na usiinterfere na maneighbor. So baya mimi sina boat naweza show, but nishai ride na boat before. Si lazima nikuwe na hiyo boat pia. Nasema tu. So leo ni straight shot mpaka Minneapolis. Hata sikujua hii job naenda hapa sasa, nimejua tu sahi sahi. Nimeangalia confirm nikaona inaanza kutoa inaanza saa ngapi hii job? Acha nione tena. 7:30. 6:50 sahi. Naingia hapo by 7:05 maybe. 20 minutes hivi. Na kwenda kwa junkyard kama jana. Hiyo place penagi mazee na mamsumari. Zinakatisia taya.
Jali. Lugha ya kudrive truck jinsi mjui nataka kuyield. Ukiendesha truck ni poa kwa hii line ya mwisho hapa, hii kama hapa hivi straight na drive left hand drive na kaa the right hand side, sababu kama kuna emergency naweza toka kwa barabara niende kwa shoulder. Hii ni shoulder hapa katikati, hauna njia, uko both sides kuna magari. So much switch lane only when I'm passing. Nitwaje when I'm overtaking. Overtaking. Ndio hiyo sasa. Only when I'm passing another car. That's the only time I switch lanes to the middle ama the left, far left. Lakini normally as a trucker you drive on the right hand side. Always. Next to the shoulder. Barabara ni rough kiasi. Check oil pressure iko sawa, fuel iko sawa, air iko sawa, coolant temperature iko poa, iko na fuel, iko na DF. Sawa. Hapa soot level iko high kidogo, lakini sijui, hope itachoma. Iko too hot. Nikiwa simu ina do job, napigiwa simu najua sahi saa yote ni standby. Hii ni hands free Bluetooth. So tumia hii hapa hivi. Nakaa hivyo. Hii yangu nimekaa na hii kitu karibu sijui ni 10 years. Bado ina do job, so we tumia tu. Unaanza na hapa hivi Bluetooth. Iko na noise cancellation. Alafu kuna ingine hapa ndogo nimebeba pia ni ya ile eSIM ya Maisha States. Nikiongea na msee. Leo naweza ongea na watu juu kwanza leo niko nini, niko hii job ni si ya airport. Jana niko airport by the way. Ah, mazee airport ni noma, wanaingia kwa gari yako, wanaangalia angalia kila kitu. You ni make uncomfortable. What is this? What is this? Is this a pepper spray? No, it's a freaking camera. Tena shehe burungo. Ndio msee aliingia kwa truck, asha pull nini, asha pull DJI yangu. Hata sijui iko wapi. Alirudisha? Oh, ndio hii hapa hivi. DJI, unaona hii? Oops. DJI camera. Sasa nafikiria ati hii ni pepper spray. Naambia ni camera bana. Hauoni ni camera? Handheld. What is this? What about this? Kaambia it's just a camera. Hapa kajamaza, ikaenda siku ya kwanza, ni trip ya kwanza, ya pili, ya tatu. Alikuwa anataka kuuliza maswali. Akaanza, so what do you do with the camera? Kaambia, oh, I do YouTube. Oh, you do? You're a YouTuber? Yeah. What's the name of the channel? Kaambia, you won't get, I speak Swahili. Nikamwonyesha hapa nyuma, hapa kwa dirisha ya nyuma. Kuna hizo ma signs. Oh, you're a YouTuber. Ah, kwani bado nimekanizi. Wanacheck kila kitu kwa sababu unajua unaingia airport security zone. So kuna vitu wasemanga anything you can fly with on a plane, you should not have it in your car when you go to the airport. So hizo ndege ni expensive. The cheapest ni 50 million. The most expensive ni 280 million or something. Oh. 280 million, haki ya nani? Wah, wah, wah. Ndege moja hiyo pesa tu mimi niko tajiri maisha yangu yote. Nika 200 what 280 million. Msee wangu bana. Sijui tufanya nini hapa? Hata sijui nitafanya nini. Hiyo pesa ni mingi sana hiyo. 280 million. Tajiri kupindukia. Do I see myself niko na 280 million US dollars? Sometimes sionangi. Yes, I go too high. Hiyo ni too high. Hata sijui nafikiriaje. Life yangu itakuwa so different. Juu hiyo level ya 250 million lazima ukuwe na security detail. Huwezi tembea streets kia nani?
Imagine yani ndaishi kweli hata sijui nafanya nini. Niamke kesho mimi ni billionaire. Ah, kia nani? Hata hiyo sasa ni cheese. Hiyo hata kama ni 1 billion. Acha hiyo sijui ati ni kina Bill Gates, achana hizo zao shares zao ni sijui ni achana kina Elon Musk. Binadamu it's just I don't know. Imagine msee, wewe imagine wewe uko na $280 million leo. Boom. Ah, kia nani? Wah! Hiyo ni do mwenda. Hiyo si do ya kawaida. Hiyo sasa ndio price ya kununua ndege moja. Lakini juu ndege ni business au make hiyo do anyway. Ni kama vile mu buy truck. Naambia msee 300,000. Anaona kama ni story ya jaba. Na hii truck ni one bao. Hii hapa. Sina hiyo ganji. I mean, one bao naweza kuwa naye kwa account. Sahii siwezi kuwa naye juu na debt. At least kitu unaweza iona. Na bado ni domo. Bado pia nikinipatia milioni bado ni domo. Sijui. Hata wacha story bana. Hata half a million cash tu ile hazina deni. Ndio mob sana hiyo. Acha niingia kwa line ya katikati juu wasee wanaenda job. Sikatisia. Na maintain limit ya speed to speed limit, niko tu within. Not too fast, not too slow. Lakini vile wasa wanaingia, hii ni barabara major pia ni freeway na join hapa hivi. So ile inaitwa Highway 100 ni major. Alafu wanakaa ina filter inaingia kwa hii. Hii inaitwa cross town, across town. Waitanga tu cross town. 394. But siendi all the way na exit before Minneapolis, just before. Place exit moja itwa, kuna college moja famous ya nini? College moja ya automotive engineering ama diesel mechanic. Inaitwa Dunwoody. I think ni sijui ni community college ama ni private college ama ni I don't know exactly. If kwenda huko mimi nifanye mechanic. But I'm very clumsy. Naweza enda bado. By the way, mtu kuingia chuo tu ile when I get my money right, ndaka ingia chuo tu nisome vitu kadhaa. Niko na akili mingi, nacha na hii akili ndogo hii. Niko na scatterbrains. I know too much to be dangerous. Ndio semanga hivyo sijaisahau. So, taka niko na ile solid, yani niko na ile solid, ile tu solid brain. Mind yangu yuko all over the place. Niko tu na take ma courses hivi ni graduate nivae hiyo kofia. Nafanyia graduation nafanyia Buddha by the way. My dad alitaka ni graduate sana sana. I don't think he cares anymore. But ile tu on nostalgia nikirudi nyuma, that's what tulikosana by the way, is your degree. He was right. To be honest, he was right. Ni vile I don't know, maybe the delivery. Hakuniambia, hakuwa ana relate na mimi by that time. Juu mimi nafikiria ati you can start, unaweza anza business now, uanze hizi vitu hizi unconventional and you make money. I didn't know it was that hard. Kwa msanii si rahisi by the way. You have to be a really good one. 1% good. No. Si hata 2%, 1% good. Kwa sababu difference ya Michael Jordan na msanii NBA sahii utashangaa. So, I mean kama LeBron James ama kitu kama hiyo. Difference ni huge. So you have to be exceptional. Hizi mambo za art na nini, creative arts, lazima ukuwe superstar ndio make doa ya maana. So success rate ni 1.0 out of 100. So kwa msanii unaimba, chances ya wewe kuto succeed 99% uta succeed. At least ukienda chuo usome, chance ya kusucceed ina increase kwa sababu chuo utakuwa 90% uta succeed, alafu 10% ndio against you. Umeona hiyo difference? Naweza sema hivyo. Sasa hiyo ndio nini, hiyo ndio ile overall kwa hiyo story. So dipo kwenda chuo, high school, uende university, usome university. Nimesema vibaya, naongea na Wakenya, sitaki kupiga mabomu. Usome, lakini chances za kusucceed na education 100, 80%, 90% chances.
Na kwa nini msanii? Hey, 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 hey. 0.05% the chances. You have to be exceptionally good. Consistently. City one hit wonder. So ndio mimi nawaambia, that's why photography kwangu ni side hustle. Si main hustle. I do it for fun. But ile guarantee, shule, usome, zile careers na matter, ziko marketable. Chances za kusucceed, 80% chances you'll succeed. Hata sijui naenda wapi, sasa niangalie. Na assume tu hapa. Hiyo nitumia the direction. Nataka kuwa mjuaji hapa. 7:30, enter near batch plant SKB with Manifesta. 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 Your English language ni French, by the way. Kama sio wajuagi hivyo. French ni the main language. English ni French. Actually, English ni Germanic language. Mix na French ndio the main. French ndio dominant. Alafu saa una mix French na Germany, alafu inakuwa English. Na waona wale na waona watu pale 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 wanarodiwa pale. Hey, watu wangapi wako hapa bana? Sasa ni wengi ni aje? Mara kuload lakini. Hii ni job ya competition ni aje? Hii si job poa. Tuko wengi sana. Oh, nataka clear up his place, so that's why. No Rwanda, no Rwanda. Huyu ni kuzo alikuwa juu ya story. Just transportation. Mbona ameface ile side nyingine sasa hata sijui. Poa poa sasa hapa hivi nafika mwisho hapa hivi ndio hii job. Hii ni light rail. Inamaliziwa hapa hivi. So tunazunguka hivi turudi hivi na tuloadiwe. So ndamalizia video hapa kama kuna time na record kwenda kwa pit. Though nishaenda huko before, but anyway, tuta try tu. Ama vipi? Baadaye basi wasee. Wazi wazi. Peace.